Hata jana kama tuliimba watu wakafunguliwa, si wenyewe tu. Sehemu kwaya iliimba hata kwa kumshukuru Mungu aliyewapa vinywa waimbe, wamtumikie Mungu kwa kuimba kama Daudi, sifa na utukufu huku kwake yeye aliyefia msalabani. Barikiwe sana. Haleluya. Nitaona ambaye sijawahi kumpa kabisa, sina kazi mwisho. Haleluya. Angalia kwa neno. Hakuna atakayekuja kwangu, msinung'unike mtume wetu na mtu wake tu. Hakuna atakayekuja hapa bila kuvutwa na Yesu. Sasa na yeye anakuambia hakuna atakayekuja kwangu Kristo bila kuvutwa na Baba yangu aliyenipeleka. Imeandikwa katika mstari wa 43, anasema 45, imeandikwa katika manabii na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Basi kila asikiaye kujifunza kwa Baba huja kwangu. Ina maana kwamba utaenda kwa Yesu kama na injili ya baba yake. Utakuja kama Mtume Paulo kama injili hapa na wewe kuconnect na Roho Mtakatifu. La sivyo injili hapa utaielewa. Utakuwa mtu wa kunung'unika tu. Mbona mimi kwa lugha? Mbona nilikuwa msubiri hiki? Nilikuwa nafikiria hivi, mbona kwa maji mengi? Wewe utakuwa hivi kwa sababu you are not the one. Amini, amini nawaambia, yeye aniaminie mimi yuna uzima wa milele. Mimi ndimi chakula, mstari wa 48. Mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu walila mana jangwani wakafa. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akila wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kishukacho kutoka mbinguni, mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachompa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Haleluya. Kristo akimaanisha kwamba utakapokula mwili wake, utakapokula damu yake, utaishi ndani mwake na utakuwa hai kama yeye alivyo ndani mwa Baba yake. Lakini ni injili ambayo inabidi ufunuliwe kuelewa kama kweli you are connected na Roho Mtakatifu. Na ndio maana Wayahudi pale injili wanawavuka akili, wanamwambia atatupale ishi kwa Yesu, atatupale mwili wake, atatupa hiki, atatupaje hiki, atatupaje hiki. Kama wewe muda wote unapoongelea namjua mtume, namjua mtume, ndivyo ilivyo hata Wayahudi walimkashi Yesu mpaka anaingia kaburini mpaka anafufuka. Ni mwana Bikira Maria, mwana Yosefu, tunamjua huyu, tunamjua sana sana Galilaya hapa. Kwa kuwa wao hawakuwa kondoo wa zizi ile, hawakuwa wamojawapo waliokusudiwa kunyakuliwa na Yesu, si wale waliotengenezwa na Mungu kabla ya kuumba ulimwengu, kwamba mkombozi akija atembee nao. Ndio wanasoma katika Yohana Mathayo 11 kuanzia mstari wa 20, zile Biblia inasema kwamba Yesu akaanza kukemea ile miji ambayo ilikuwa miujiza mingi, akasema walai Kapernaum, walai Bethsaida. Maajabu yale ukisoma na Mathayo 13 kuna maneno hapo Yesu aliongelea miujiza iliyofanyika kwao, kama ingefanyika katika Sodoma na Gomora wangekuwa tunakuwa magunia. Lakini nawaambia manabii wengi na wenye haki walitamani kuyaona mnayoyaona ninyi, wasiyaone. Haleluya. Kuna neno zuri hapo, anasema manabii wengi na wenye haki walitamani kuyaona mnayoyaona ninyi, lakini wasiyaone. Maana yake ni nini? Wewe unayaona ukayaamini ni kwa neema, ni kwa neema. Haleluya. Narudia tena, ukiona mambo ya Mungu ukayaona ukayaamini. Ukisoma Mathayo 11 kuanzia mstari wa 20, nasikia anasema ndipo akaanza kukemea miji ile ambayo ndani yake ilifanyika miujiza yake iliyo nyingi, kwa sababu haikutubu. Nawaambia kila siku kwamba mnaona maajabu hapa, mnaona miujiza ambayo hujawahi kuona kwa umri wako miaka 60, ambayo hujawahi kuona kwa umri wako miaka 70, ambayo hujawahi kuona kwa umri wako miaka 30. Bado nasema ni Beelzebuli, bado utubu, bado uanguki, bado usujudu, bado nasema ni Freemason, ni laana ya kumtukana Roho Mtakatifu, ni msamaha usiowezekana. Kama unaona muujiza unaoona hapo, ushakuona pengine, unaweza ukailinganisha hapo hapo, lakini unayoona yale hujawahi kuyaona.
Jua ufalme wa mbinguni umeshatujilia juu yetu. Si mwanadamu anaweza kuyatenda yale, bali yeye aliye ndani ya mwanadamu, Roho Mtakatifu. Kwa kuwa mtu aliye na Roho Mtakatifu hawezi kufanya chochote kile, kutenda chochote kile, kuhubiri chochote kile, kuongea chochote kile ya bila kuelekezwa na Roho wa Mungu, kwa sababu naye yeye anaendeshwa. Yohana 7 Yesu alimwambia, wakati wenu ninyi uko siku zote, bali wakati wangu bado upo. Tufanye nini tuweze kufanya kazi za Mungu? Akasema muamini aliyetumwa na yeye. Maana yake nini? Aliyetumwa na Kristo ni Roho Mtakatifu. Aliyetumwa na Mungu ni Yesu. Anasema ole wake Bethsaida, mstari wa 21. Ole wake Korazini, kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwenu katika Tiro na Sidon, wangetubu zamani kwa kuvaa magunia na majivu. Lakini nawaambia itakuwa rahisi Tiro na Sidon kustahimili adhabu zao siku ya hukumu kuliko ninyi na Kapernaumu. Mungu Yesu akimaanisha kwamba, haleluya, akimaanisha kwamba yale anayotenda haya, makufuri aliyotenda, watu wa Mungu, mwanaume anapoona anahangaika, anahangaika, ameweka kambogo, ameweka hivi, afanye yale ili umtukuze. Anafanya hayo ili mjue kwamba ni mume wako. Anayafanya hayo ili ujue mume wangu yuko responsible na familia, hata kama hana nia. Akaleta kichwa cha dagaa, kichwa tu kipokee wewe, watu wa dukani. Usianze kwamba umeangalia picha kama hivyo. Huyo mama anakuambia matumizi nayaona, lakini leo wana kitu bado hawajaachana. Mwanaume sio kwamba ni hela, mwanaume sio kwamba mpaka kwende bichi, mwanaume sio kwamba mpaka awe na hiki. Upendo, msamaha, huruma na kuthaminiana. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Leo sina kitu sawa, nimefilisika, sina kazi, sina biashara. Basi na wewe piga bia, ukumbuke ile kipindi na maisha mazuri, ulikuwa unakula unachokitaka. Usilinganishe leo kwa sababu nimepigwa na namna gani? Je, kipindi kile na wewe ulikuwa unafanya vile na wenzako wanalia. Biblia inasema hivi, lia kipindi wenzako wanacheka, na wewe cheka kipindi wenzako wanalia. Sasa na wewe kwa muda wako wa kulia, ni muda wako wa kujikosoa, ni muda wako wa kutembea na Yesu, kwa sababu wakati ndio imejaa hela, Yesu kwa msahau. Leo na kwa leo hamna tena sadaka. Sasa kila wakati kutoka Mungu wangu, Mungu wangu, angalau kutoka Mungu. Maana kipindi na roho imejaa hela, ulikuwa unauliza tarabu ni lini, anakuja lini shenasi. Diamond anakuja lini bila. Sasa leo unauliza mtume bado yupo, mtume amerudi. Kwa hiyo kupanda kwako kuna sababu, kushuka kuna sababu. Mungu anatengeneza kwa mengine mazuri zaidi. Mungu anatengeneza kwa kujirekebisha kwako. Si kwamba Mungu amekuacha, sio kwamba Mungu amekupa kisogo, unatikiswa ili uweze kukaa salama. Tuko pamoja. Tulipokuwa tunanunua kahawa kule Mabwele, kituo chetu kama hapo, ulikuwa kuna kahawa kwenye gunia, unamjia mkulima unatikisa tikisa. Unaambia ongeza tena, unatikisa. Sasa tusione. Ina maana hata wewe changamoto hiyo kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye shughuli zako yote ile inakutikisa ili uweze kukaa mahali pazuri ambapo Yesu anataka. Si kwamba Yesu amekuacha. Inakutikisa ili uweze kupangwa vizuri katika wale watakao nyakuliwa siku ya mwisho. Wale ambao wanaandaliwa, wale ambao ni mmojawapo wewe na mimi. Siku ile natembea na Yesu, unapata kwenye mawingu. Kila kitu ambacho kinakuja mbele yako kina sababu zake, kila sababu yake. Ona, angalia Yesu, angalia na mstari wa 27, Mathayo 13 hiyo, 11 mstari wa 27. Anasema wakati ule Yesu akajibu, namshukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi. Haleluya. Kwa kuwa mambo haya hayo, mambo haya, mambo yapi?
Halo? Angalia neno, mwambie wenzako waisee. Mwambie jirani, nisamehe. Mguse mwambie jirani, unisamehe. Ulikuwa ukinihubiri na chenga wakati na shida. Na uhubiriwa na manabii wa uongo na mitume wa uongo, nisitafute Yesu. Na kushukuru sana. Kumbe na mimi nina neema. Ndio. Angalia hapo, angalia mstari kusudiwa. Sema anasema hivi. Wakati mstari wa 27. Wakati ule Yesu akajibu akasema, namshukuru Baba Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya. Amina. Amina. Baba kuna mpaka amina sema mpaka. Angalia neno. Kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, umewaficha manabii na wenye akili, bali ukawafunulia watoto wadogo wanyonyao Baba, kwa kuwa ndio mapenzi yako. Sasa unatafakari, kumbe mimi nimepata neema ya kumzidi nabii wangu, mtume wangu, askofu wangu, mimi kuyaona haya yanayoyaona, kumbe ni kwa neema, kumbe ni kwa neema. Anasema manabii, dada, manabii wengi watamani kuyaona unayoona wewe, kuyasikia unayosikia wewe, wasiyaona kusikia. Muulize mwenzako sasa, wewe ni nani? Mgeukie, mwambie sasa wewe ni nani? Wacha kiburi, nyenyekea katika mkono wa Yesu. Wewe special order kutoka China ambaye ni mbinguni. Mpe makofi Yesu. Sio wote wanaopaswa kuyapokea wakayakubali, sio wote wanaopaswa kuyaona wakaridhika. Ndio maana anakuwa mimi ni kweli nataka kufunguliwa. Dada, wao wanatapika. Baada ya kusema niangalie Mungu anaendelea kusaidia. Hawa nabii wangu atasemaje? Iloko. Kwa sababu si mmoja wapo wa kondoo wa zizi hili, si mmoja wapo aliyekusudiwa. Biblia inasema katika Mathayo 5. Soma kwanza 20 pale. Au anza kwa mwanzo. Mungu alipojifunua kwa kina Petro, watu wakafa waliiba sadaka ya Mungu. Biblia inasema watu walikuwa wakaondoka, lakini walioazimishwa wakazidi kuongezeka, waliokusudiwa. Haleluya, haleluya. Emmanuel. Hili somo la Baba, hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na hakuna amjuaye Mwana ila Baba. Kwa hiyo kumkiri Kristo, kumwamini Kristo, kumpenda Yesu ni kwa neema, na kuyaona yale ukayatii, kwa sababu wewe, Yohana 10 inasema ni kondoo wa zizi hili. Bwana awabariki sana. Emmanuel, mbarikiwe sana. Nazidi kuwashukuru kwa kila jambo, ila kila mtu ainame pale pale alipo, atubu dhambi zake na kuungama, akiomba Mungu, ninapokula mwili wako uniguse sehemu fulani na kunywa damu yako. Waliokula jana usiku mliona mieleka mliokula wakugusa biskuti tu, mliona mieleka, mliona nini, walikuwa na maumivu yakapotea pale pale. Sasa sikutegemea kama nitatoa maelekezo hayo, lakini nawaambia ukweli kwa mchango wenu mnaitoa, msione matani yangu tu, kwa kweli mchango wenu inafika kwa Baba mbinguni. Changizo zenu zinatoka kwa Baba mbinguni. Mbarikiwe sana, ila kutubu. Naomba hiyo biskuti niombee hapa. Asante Bwana Yesu, asante Jehova. Tubu, mweleze Mungu kifungo chako. Kama nimekula kitu kibaya kupitia mwili wako kitapike. Kama na ugonjwa uondolewe, kama na ugonjwa uondolewe, kama na shida iondolewe, hata kama una njaa upokaa, nishibe kupitia mwili wako Bwana Yesu. Baba Mtakatifu Jehova, nalibadilisha chakula hiki na kuponya na kutakasa kwa jina la Yesu. Iwe mwili wa Bwana Yesu Kristo wa Nazareti. Na kupenda Mungu Baba kondoo wako, Uwe ni mwanga, iwe ni nuru, mwenye uvimbe, mwenye uchafu wa damu, mwenye magonjwa, mwenye mateso, mwenye maumivu, mwenye vifungo. Baba nakusihi kama Roho wako alivyoelekeza kwenye kanisa, mimi mtumishi wake Wilbard Mupapi, naomba Baba watu wabarikiwe, wakombolewe, waponywe, waolewe, waoe, wafunguliwe, watoke kuzimu, watoke mautini kupitia mwili huu. Asante Bwana Yesu. Katika jina la Yesu naomba nakushukuru. Amina. Kwa hapa. Haleluya. Uchafu wote chini. Uchafu wote chini. Laana chini. Magonjwa chini. Mikosi chini. Madhaifu chini. Kila kitu ambacho kimefunga naenda kukitosha kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa kuwa shika tumbo, shika tumbo, shika tumbo. Kwa kushika tumbo kwako, narudia, kila kilichokuwa kimejifunga kwenye utumbo, kimejifunga kwenye kitovu, kwa mwili uliokula na mikono iliyoshika tumbo lako, naenda kutosha kwa jina la Yesu aliye hai. Tosha kwa Yesu aliye hai. Ulichokula kwenye utoto, kuna vitu vimefunga tumbo lako, vimefunga siku zako, unatoa damu, kuna damu haingii kwenye siku zako, kuna msukosuko, kuna kansa, kuna uvimbe, kuna nini. Maana tosha kwa Yesu aliye hai. Maana tosha kwa Yesu aliye hai. Maana tosha kwa Yesu aliye hai. Shika tumbo kwa imani, shika tumbo. Shika tumbo, shika neno lako, angalia huko. Maana tosha kwa Yesu aliye hai. Maana tosha kwa Yesu aliye hai. Kwa mwili uliokula, mwili wa damu, mwili wa Yesu Kristo wa Nazareti. Sikujana bure. Maana tosha kwa Yesu aliye hai. Maana tosha kwa Yesu aliye hai. Nina uvimbe, sizai, tumbo limefungwa, nina gesi kwenye tumbo. Maana tosha kwa Yesu aliye hai. Tosha kwa Yesu aliye hai. Tosha kwa Yesu aliye hai. Kwa mwili uliokula, huwa una kansa, una tumbo la chini na nyonga, una uvimbe kwenye tumbo. Kwa mwili huo uliokula, flush out, flush out, flush out, flush out, flush out. Nyonga inayouma, migongo inayouma, uliposhika huo mwili wa Yesu, unatafuta kuwepo na shida. Angalia tumbo inaguswa, angalia kansa inaondolewa, angalia kansa, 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 kansa unaona. Nimeshakunywa damu ya Yesu. Mimi sio yule yule. Amsha mkono wasema mimi sio yule yule. Mimi namtumikia Kristo katika roho na kweli. Ee Yesu, nitetee. Niliahidi nitamtumikia kupitia madhabahu hii kwa jina lako Bwana. Sema sasa damu yako, nilichokula, nilichokunywa, najua ni kitakatifu. Angalia, sema sasa Bwana, nakiri kwa kinywa changu wewe ni mwana wa Mungu. Sema mwili wangu wote uwe chapa ya Yesu. Pokea chapa, pokea chapa, pokea chapa, pokea hii, pokea chapa, pokea chapa ya Yesu, pokea chapa ya Yesu. Peleka, peleka kwa imani, nyosha mkono tena. Sema nimekiri. Ila kama kweli unakwenda kutumikia Mungu hapa, ndio sema nimekiri. Kama inapangwa sasa mkono. Nyosha mkono sema Bwana Yesu, nimekula mwili wako na damu yako, lakini biashara yangu, imani yangu, kwa hiyo yote ya kwako, napokea mwanga, pokea mwanga sote, pokea kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea mwanga kwa uliko, pokea mwanga, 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 mwanga kwenye ndani yako, mwanga kwenye maisha yako. Hamjanielewa? Nyosha mkono tena. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo. Uongee kwa imani. Chapa ya Yesu sote. Pokea, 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 pokea. Ufahamu wako, matokeo ya mtihani yaliyofichwa, sema kwa jina la Yesu. Haya, pokea kifuani, pokea, pokea matokeo ya mtoto. Pokea matokeo ya mtoto, pokea.
Leseni ya duka langu. Tikisa. Angalia, sema natikisa kwa mganga. Watikisa, tikisa, tikisa, tikisa. Sema naomba mtu mbalimbali. Kwa jina la Yesu. Haya, pokea, pokea. Take it, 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 take it. By the blood of Jesus. In the name of Jesus. Umesikia majina ya watoto wangu. Nasema watoto wangu. Sema nakamata biashara. Nakamata wateja. Nakamata afya. Tikisa. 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 Sema kwa jina la Yesu. Nakupa, pokea, pokea, pokea. Hey, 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 nguvu ya Mungu inakuja kwako. Nguvu ya Mungu inakuja kwako. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Angalia kwa nani kwa kwamba wazazi kwa nabii kwa nani katika nao hamjatoa watu kuabudu. Hamjatoa watu wanataka unakuwa unaabudu Mungu usiyemjua. Mungu anayekula pesa tu, lakini baada ya kutolewa bado unaongezewa. Mwambie za kuja ila kwa madhabahu hii. Yesu, Yesu, Yesu. Pokea, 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 pokea. Yote ni kamera bana. Bwana nini tena mkiwa leo. Pokea wewe. Sema jua, mwezi mlipofunga jina langu, kila anayekuolewa ni nyumba ya mikosi, kila anapoenda kwa biashara haifanikiwi, kila mtoto anapoelewa biashara anafanya inaharibika. Haya, kamata jua. Sema wanaoabudu Mungu wa jua wanajijua, wanaoabudu Mungu wa mwezi wanajijua. Sisi tunaabudu Mungu wa mbinguni, Jehova, mimi niko ambaye niko. Sasa wewe unakuwa kwenye jua, nyota, kwenye jua, kwenye mwezi, kupitia tabaka zangu, kamata sadaka. Tikisa, tikisa jina lako, tikisa. Kama ulipapima kwa Mungu wa jua, tikisa jina lako. Wewe Mungu wa jua, achia jina langu, achia. Sema na Bwana kama Yesu msalabani. Haya, pokea majira, pokea majira, pokea, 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 pokea majira, pokea majira yenu, pokea majira yenu, pokea majira yenu. Funguka wewe, unataka kufunguka, funguka, funguka, funguka. Ndoa, sasa kamata kake tukakaa tukuli. Sema Bwana Yesu, najua uko upande wangu. Futa, futa jina lako, futa kwa kalenda yako, futa jina kwa mganga, kwa manabii wa uongo, mitume wa uongo, wachungaji wa uongo, futa, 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 futa. Angalia, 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 angalia jina, futa jina. Kwa manabii wa uongo wamekuwa inama, futa jina lako bwana. Haya, chukua, chukua jina lako. Haya, pokea, chukua, pokea, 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 pokea majina yenu, pokea majina yenu, pokea majina yenu. Nachanganya jina lako jina la Yesu, nachanganya jina lako jina la Yesu. Biashara yako jina lako jina la Yesu, biashara yako na jina la Yesu, changanya, nachanganya, nakata, nakata, nakata. Mkataba wa baba yako, mama yako.
Aliyokuingiza kwa jina la Yesu. Pokea mwanga kwenye uso. Pokea mwanga. Pokea mwanga. Pokea mwanga. Pokea mwanga. Pokea mwanga. Pokea mwanga. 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 Roho ya hatari kwa jina la Yesu wa Nazareti. Roho ya ajali. Mathayo 7 mstari wa 28 ni Yesu kusimama katikati katika shida zao. Tuko pamoja. Mama, kuna mapungufu A, B, C, D, si ndio? Ulisikia na macho. Kuna mapungufu A, B, C, D, E. Umeona? Bandika hivi ili uende hapa. Si ndio? Eti ukachukia mimi hata ukitoka kanisa hili. Unaweza kupumzika. Kwa sababu sitegemei chochote kwako. Unajua ukiongeza kuonyesha mtakapoje. Umwangalie wewe. Wewe ukitaka njoo, ukitaka ugeni. Lakini nitakwambia kukosea. Na magezi kwa mtu. Sema Yesu, nitetee. Pigana wanaopigana mimi. Tetea wanaokuhitaji. Angalia, angalia. Sema sasa kwa mkono huu. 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 Mtaeleweka. Nimemtuma malaika Mikaeli, angalia mwanangu, kama angalia kweli msitu mkubwa mkubwa mno, kuna wazungu, kuna Waarabu wamekaa. Wana kidude fulani kimekaa kama hiyo ndio corona. Akasema namtuma malaika Mikaeli muone. Malaika wakawa wakituma tuma kwa kiua. Bwana akasema waambie it is over. It is over. Ilikuwa ni wiki iliyopita. Ndio maana nikawaambia mtaona ile speed yao imeharibiwa. Hata wao wategemea. Mnafahamu wale makupe ni watu wa Bukoba au Wasukuma au Wakurya, yana miguu mingi mikubwa hivi. Ndio kwa imekaa hivyo, alafu wenyewe wanafurahi wanapotoka ikipita hivi kwa sababu kama milioni. Ndio Bwana ananiambia ndio corona, ndio wanawachezea. Lakini malaika walienda kukiua. Upokee neema hiyo. Upokee neema hiyo. Haya, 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 haya. Kalikuwa kamebaki ukatoe nje. Sema yamekwisha katika damu yangu, katika mapafu, katika mwili, kilichokuwa kimebaki. Sema haya, sema kwa jina la Yesu. Haya, bye bye. Tapika. Shika, shika kwenye koo. Shika. Shika kwenye koo. Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, aliyekuwa amebaki na corona, amebaki na uchawi, wewe ni mtoto kaa chini. Aliyekuwa amebaki na kitu kibaya, chochote kile, chochote kile, nasema mikosi, kutofanikiwa, magonjwa, nuksi, hasira na jaziba, corona, vyote naviamua kwa jina la Yesu Nazareti. Uvitapike sasa hivi ili uwe mpya, ili uwe mpya. Uvitapike vyote sasa hivi ili unaambatana vyakula ulivyokuwa kwenye ndoto, unaambatana na mikosi na nuksi na laana na mafarakano. Kwa jina la Yesu Nazareti, flush out, flush out, flush out, flush out, come out, out, come out. Manabii, kumbe kakupa kitu ule. Sasa mna ajali, mna mikosi, mna nuksi kwenye familia. Tapika, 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 tapika. By the blood of Jesus. Kuna nguvu kwa damu ya Yesu. Kuna nguvu kwa damu ya msalaba. Kuna nguvu. Tapika, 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 tapika. Na ponda ponda hiyo. Na ponda ponda hiyo. Na ponda ponda hiyo. Tapika. By the blood of Jesus. Damu iliyomwagika. Damu ya thamani. Damu ya thamani. Damu ya Yesu inaenda kwenye figo. Damu ya Yesu kwenye ini. Damu ya Yesu kwenye mapafu. Damu ya Yesu kwenye moyo. Damu ya Yesu kwenye ini. Damu ya Yesu kwenye mapafu. Kwenye koromeo. Tapika. Tapika. Tapika.
Na ni nyundo ivunjavunjayo mawe. Neno la Mungu ni moto na nyundo ivunjavunjayo mawe. Unaposikia utapiga sopa kwa ushukuru na Mungu, toka mbele, toka mbele. Endelea kushukuru Mungu, endelea kushukuru Mungu, wewe simama, endelea kuomba moyoni. Kiu ya pombe, kiu ya sigara, kiu ya bangi. Come out, come out, come out, out, come out, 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 out. In the name of Jesus. By the blood of Jesus. In the name of Jesus. By the blood of Jesus. In the name of Jesus. By the blood of Jesus. In the name of Jesus. By the blood of Jesus. In the name of Jesus. By the blood of Jesus. By the blood of Jesus. Lolote lile linasababisha maisha yako kusonga mbele, endelea kuomba huko. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Inasababisha maisha yako kusonga mbele. Biashara isiende mbele, familia isiende mbele, mizigo ya familia be disconnected, be cancelled, be cancelled, be cancelled, be cancelled, be cancelled, be cancelled, be cancelled. Mizimu ya familia. Be cancelled, be commanded out. Come out, come out, come out, come out, out. Shika kwenye koo, shika kwenye koo, shika kwenye koo, shika kwenye koo. Shika kwenye koo. Shika kwenye koo. Hilo ndio jina lenye maajabu. Huku naomba, huku naangalia skrini. Huku naomba, tumbo uone. Shikilia tumbo. Kila gonjwa ulio kwenye tumbo lako, it's over. It's over. It's over. Moto. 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 Nachoma neno moto. Narudia, uruhusiwi kufunga macho kwenye kanisa hili. Moto. Nachoma. Angalia moto. Angalia moto. Angalia moto. Huo moto unasukuma yote nje. Iwe nuksi, magonjwa ya tumbo, maumivu ya matumbo, ni kwa jina la Yesu wa Nazareti. You are free. You are free. You are free. You are free. Mwenyezi Mungu ameniambia hivi, ukiendelea kuomba muda mrefu watachelewa, hata wanataka kutoa kusaidia ofisi wakina Mafuro, wataona imeshachelewa. Mungu anasema nitaka kuja kuwafungua hisa, hawatatoa changizo la kusaidia ofisi, lakini mimi nataka wafungue, ni kwamba tunasikia na charge, lakini sasa Mungu ananiambia hawatatoa changizo, wataondoka. Mungu akubariki sana. So, madeni madeni, kuwa mwisho kwenye mtihani. Sema bye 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 hapa hapa. Nuksi, kutofanikiwa, mikosi, magonjwa, mateso, bye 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 bye. Roho ya kumawete, roho ya kwenye maisha yanaondoka. Haya, yake yake hata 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 hata. Hata unamwambia ondoka kwenye maisha yangu, ondoka kwenye mipango yangu, ondoka kwenye shughuli zangu, ondoka kwenye kichwa changu, achilia maendeleo, achilia mpango yangu. Roho ya uchawi, uchawi, sema bye bye, bye bye, bye bye. Si kwangu tu, na kwa wanangu walio shuleni. Sema bye bye. Kwa kwanza watu wa Mungu.
Habari njema kwa watu wote. Mtumishi wa Mungu aliye hai, Mtume Wilbard Mupapi, anawakaribisha neno, maombezi, ushuhuda na miujiza Bwana anayotenda kupitia kanisa la Mtume Paulo lililopo Kiseke B jijini Mwanza. Karibu ushuhudie miujiza, ishara, uponyaji wa Mwenyezi Mungu kwa wenye shida, kuvunjika moyo, matatizo ya aina yoyote, mnakaribishwa.
Tunawakaribisha katika huduma ya uponyaji kama Roho anavyoelekeza, ishara, miujiza, maajabu, uweza wa Mungu na nguvu za Mungu. Tukaone uweza wa Mungu. Njooni tuone matendo makuu ya Mungu. Njooni tuone ukombozi. Tuone aliyeshinda msalabani.
Anayetupigania, anayetutetea Yesu Kristo Nazareti. Ibada za hapa kanisa la Mtume Paulo ni siku ya Jumatano kuanzia saa 3 asubuhi, kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Ijumaa saa 3 kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Jumapili kuanzia saa 2:25. Unakaribishwa, usije peke yako, njoo na ndugu yako, jamaa yako mwanaumwa, kwa sababu lote linaweza kutokea. Isaidie yeye kuja kuonyesha uwezo wa Mungu aliyokutendea. Nami nasema karibuni, karibuni, tujumuike kwa pamoja tuweze kutetea jina la Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba yuko hai na ana uzima na uhai humo ndani.